Wanaharakati TV.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Wanaharakati TV, tuko hapa na Mama Sotojo atatueleza nini kimejili hapa kwenye Masotojo. Habari yako?
Salama kabisa.
Nasikia wewe ndio Mama Masotojo.
Ehe, mimi ndo mama Masotojo mwenyewe. Ukiniona tu unajua hapa ni Masotojo.
Ehe, kuna kitu gani ambacho kimewafanya nyinyi mkaandaa hiki kitu cha Masotojo?
Eh. Kitu kilichonifanya mpaka nikaamua kuandaa masotojo, kwanza mimi napenda kupika, afu pia vile vile napenda kula vizuri. So nikaangalia nikaona kuna wakina mama ambao wanajua kupika lakini wanahitaji fursa, alafu wanahitaji watu wa kuwafuata. Wanapika lakini wamejificha. Kwa mfano kuna wengine tulienda wanatupikia chakula cha kiasili lakini hajulikani. So ndo maana nikakiita kipindi cha masotojo, ina maana kuna vyakula vya kiasili, vyakula vya kizungu na chakula chochote unachojua kupika wewe.
Ehe, sasa hii issue iko vipi? Yani waelezee Watanzania kuhusiana na Masotojo Temeke.
Kuhusu masotojo katika wilaya ya Temeke, tuliamua kufanya shindano. Hiki ni kipindi. Tulianzisha programu ya kipindi cha masotojo, lengo ni kuwasaidia wakina mama kujikwamua au kujiajiri wenyewe kiuchumi. Na tukaamua kuanza na Temeke kwa sababu tumeona Temeke ni wilaya ambayo ina watu wengi sana, lakini pia vile vile ina DC ambaye ni mchapakazi, kijana, alafu pia anashirikiana na watu vizuri. So Temeke wakae mkao wa kula, masotojo tupo kwa ajili yao.
Hem, tuambie watu ambao wanatakiwa kushiriki kwenye hili shindano ni watu wa namna gani?
Haya mashindano anashiriki mtu yoyote, lakini tumeweka umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na ukihitaji kushiriki, ukiwa tayari kama wewe ni mwanamume, lakini umri tu kuanzia miaka 18 unakaribishwa sana, uje utupikie chakula na watu waone ukali wako wa masotojo. Yeah.
Na vyakula vya aina gani ambavyo mtavipika nyinyi au ni kila aina ya chakula?
Ndio maana tukasema mkali wa masotojo, ina maana ukifika pale utapika chakula kulingana na wewe unachojua, hiki najua kupika, hiki sijui. La, hatukubezi kwamba tutapika chakula fulani. Tutakuwa na vyakula vya aina vyote, mihogo, mchele, ndizi, kama unajua kupika chai, unajua kupika uji, kwa sababu chai inapikwa, unajua kuna watu chai wanachemsha. Lakini pale chai inapikwa. Ikipikwa manake unajua kuna viungo, kuna iliki, kuna mdalasini. Ndio maana tukaita masotojo. Kwa ukinywa chai ile, you feel good. Yeah.
Sawa, na wapishi wanatakiwa kuwa wangapi na wanapatikana kwa vigezo vipi?
Wapishi watakuwa ni wengi kwa sababu tutaanza asubuhi, tutaanza kuchagua washiriki watakaoshiriki pale ambao watakaopika. Tutaanza na vitu vidogo vidogo, watashindana kupika chai, kukuna nazi mpaka tutapokuja kumpata mshindi wetu. Na pia kuna zawadi nono kabisa, yani zitapatikana.
Kwa kumbe wapishi ni hapo hapo uwanjani watapatikana siku hiyo.
Ni pale pale uwanjani, ndio maana tunawaambia msikose. Yani hii fursa ni bure kabisa, hakuna kiingilio.
Sasa mshindi wa kwanza atapata shilingi ngapi na mshindi wa pili shilingi ngapi na mshindi wa tatu shilingi ngapi?
Sisi hatukuweka hela, hatukutoa pesa kabisa. Tulichokifanya, tumepata zawadi kutoka kwa sponsors wetu. Mshindi wa kwanza atajipatia zawadi pale, kutakuwa kuna dinner set zaidi ya 700,000. Pia atajipatia jiko la gesi. Pia kuna zawadi nyingi kutoka GSM Coconut Cream. Lakini pia vile vile kuna mchele atapata kutoka Taste Aroma. Lakini pia vile vile Nestle Nido wana zawadi zao nyingi sana watampatia. Yaani zawadi ni nyingi, kwa ataondoka nyumbani akiwa ameshiba.
Sawa, majaji ni watu wa aina gani na mmezingatia vigezo gani mpaka mkawafanya kuwa majaji watakuwa wajaji wale wapishi?
Yeah. Majaji tumezingatia vigezo hivi, tumechukua majaji kutoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Wale ni mashefu ambao wako professional, wanafundisha wanafunzi kutoka kwenye hicho chuo, ndio watu ambao tuliwaita sisi. Niwaambie tu mnakaribishwa sana, lakini pia masotojo sisi tunawapenda. Hii ni fursa tumetoa kwa mtu yoyote umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mnakaribishwa sana. Tumeanza na Temeke, tutaenda wilaya ya Ilala, Kinondoni, lakini Temeke sio kwamba mtu wa Ilala hawezi kuja. Tunawakaribisha wote, mje mjionee jamani, masotojo si ya kukosa.
Kwanza nipende kutoa shukurani za dhati kwa waandaaji wote wa mashindano haya ya Sotojo ambayo yanatarajiwa kufanyika katika wilaya ya Temeke. Pia vile vile sisi kama waandaaji, wasambazaji wa hizi bidhaa zetu, lengo kuu ni kuhakikisha kwamba zinafikia wafanyabiashara wote na pia zinakidhi mahitaji katika biashara yao pia za chakula.
Yeah.
Pia katika mashindano haya tumewaletea bidhaa zetu ambayo ni nazi ya GSM Coconut Cream ambayo iko katika mils 200, na pia tuna nyingine ambayo ina mils 65.
Yeah. Okay.
Pamoja na nyanya yetu ambayo inaitwa Royal Tomato Paste. Nipende kuwashukuru na kuwatakia kila la heri katika mashindano haya, washindani wetu wote, na kuwahamasisha zaidi waendelee kutumia bidhaa zetu ili kuzidi kunogesha katika vyakula ambavyo wanapika na kuwavutia zaidi wateja wao.
Okay.
Market imeamua kusapoti tamasha hili la Mkali wa Masotojo ambalo linafanyika tarehe 16 wilaya ya Temeke, kwa sababu tuna mchele ambao ni mzuri, unanukia, msafi, na wakumbushe tu kwamba huu mchele ndio utakaotumika siku hiyo kwenye tamasha.
Okay. Wow.
Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote wakaribie kwenye tamasha, kwa sababu tutakuwepo pale na tutakuwa na mchele wetu ambao utakuwa kwenye pack ya kilo 5 na kilo 2.
Okay.
Very affordable price ambao kila Mtanzania anaweza kuafford. Pia tutatoa zawadi mbalimbali kwa wale ambao watanunua mchele wetu.
Tumeamua kushiriki kwenye hili shindano kuwawekea wakina mama majiko yetu wayatumie ili waone ubora wa majiko yetu kwamba ni bora na ni majiko yenye warranty kabisa ambayo yana ubora wa kutumia. Ukiwa unatumia majiko yetu yanakupunguzia matumizi ya gesi kwa almost 30%. Kwa hiyo gesi yako kama ulikuwa unatumia mtungi wa gesi kwa mwezi, ukitumia majiko yetu na vifaa vyetu vya gesi vitakuzidishia ile matumizi ya gesi kwa muda. Kama unatumia mwezi mmoja itaenda mpaka mwezi mmoja na nusu, mwezi mmoja, na inategemea na nini. Vifaa vyetu ni bora, vifaa vyetu ni viko katika quality nzuri. Tunafanya free delivery kwa wateja wetu wa jumla.
Tunapozungumzia kupika sio kwa kina mama peke yake tu, hapana, hata kwa kiume pia. Na kama sisi pale The Kilimanjaro Institute tunao wanaume pia ambao ni mashefu.
Jina hayo ndio mambo ya masotojo. Jongea pale katika viwanja vya Chamazi Magengeni ili upate mazawadi kadhaa kadhaa, kama unaweza kupika na vitu vingine kama hivyo. Jina langu naitwa Joyce Mdete, kwa heri.
Wanaharakati TV.